Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, karibuni katika chaneli ya kwetu Al Habiby Sheikh Yahya kutokea Dar es Salaam, Tanzania. Leo ni siku ya Juma Alhamis, mashallah. Na kujeni hapa mbele yenu kukuleteni darasa linalohusu mambo ya jadi, kadhalika kufafanua zaidi mambo ya kimaruhani, asili za watu pamoja na mila. Naomba shikamana na mimi bega kwa bega, kwani nakwenda kufafanua chanzo cha matatizo mengi kutokea katika mujitama, katika jamii, chanzo cha shida nyingi ulizokuwa ukipitia ama unazopitia sasa zinatokana na nini, na kwa nini sosi, kwa nini inakuwa hupati mlango wa kutokea, kwa nini upate suluhu ya kudumu, suluhisho la kudumu. Sasa kwanza naanza kusema kama ifuatavyo, natoa darasa langu. Kwanza, bismillah, kulelewa na jadi. Sote sisi, kila mtu analelewa na jadi na mila za kwao zinazotoka upande wa kikeni kwa mama yake na upande wa kiumeni kwa baba yake, upande wa kikeni kwa bibi yake, upande wa kiumeni kwa babake ama kwa mama yake. Hakuna mtu ambaye halelewi na jadi, hawe mtume, hawe bosi, jadi zinatulea. Tena hazitulei sisi tu, jadi zinatulea sisi pamoja na falme zetu. Jadi zinatulea sisi pamoja na marohani wetu. Jadi zinatulea sisi pamoja na karama zetu, pamoja na vipawa na vipaji. Sasa usitarajie, haitokuja kutokea na haijawahi kutokea eti ikawa mtu jadi yake imepotoka kaacha jadi zake au zinamtesa jadi au kafungwa na jadi, alafu ukatarajia eti mtu huyu kama ana maruhani atafaidika nao, eti mtu huyu kama ana karama atafaidika nazo, eti mtu huyu kama ana kipawa na kipaji atafaidika nazo. It is very impossible, haiwezekani. Nikakalili kwa kutoa mfano mmoja, nikasema hizi masala za jadi, ruhani ni wa kwako, khudamiati ni wa kwako, ufalme ni wa kwako, afya ni wa kwako, kipaji ni cha kwako kwa kupatia Mungu kama zawadi, na ndio maana unakufa nacho. Lakini wewe na hao ruhani na hao khudamu na hao masharifu na hicho kipawa na kipaji, nyinyi mnamilikiwa na kitu kinaitwa jadi. Nikakalili mfano mmoja leo nilikuwa na rafiki yangu, nikasema ni sawa sawa na wewe umepanga nyumba, mimi na wewe tumepanga nyumba ama chumba. Kile chumba tulichokuwa tumepanga, ile room, tumehamia na TV za bei kubwa, labda TV nchi 100, nchi 85, tumehamia na friji la mabilioni, tumehamia na vifaa vya electronics hivi, sijui mashine za kufulia vinavyotumia umeme. Lakini sasa vifaa hivi tunawatambia watu kwamba sisi tuna TV kubwa, sisi tuna friji la bei mbaya, lakini socket ya kupitisha umeme kuleta kwetu anamiliki mwenye nyumba. Mwenye nyumba ndo anayeamua leo mtu huyu aangalie TV au anywe maji ya baridi au afue au atumie umeme kwa matumizi fulani. Hasa haitakuwa ina maana TV yetu. Ikiwa leo nitaka kuangalia TV mwenye nyumba akasema sijisikii uangalie TV leo na kuzimia leo. Leo na kuzimia. Sasa ndo tafsiri kwamba yule mwenye nyumba ndo jadi, ndo asili, ndo mila, nyumba ya kwake.
Umeme wa kwake japokuwa unalipa, na mkataba ndio ulivyosema umesaini, na ile TV ndo makalama yako makubwa makubwa, TV ya milioni 2, ile friji ya bilioni 2 ndo maruhani wako makubwa makubwa, ile electronics ya kufulia mashine ile ndio kipaji chako. Sasa havitofanya kazi kama ruhani atakuwa amekublock ama ni subhanallah kumlaza, kama jadi zitakuwa zimekufunga au zimekublock. Hasa tunaposema shida za jadi zimekuwa ni muhali za tisha kupita hata shida ya kurogwa. Watu nielewe ya akhi, nielewe. Jadi ni wewe, na ndio maana jadi dini yenyewe, dini imeshindwa kukutoa kwenye jadi na mila. Dini imeshindwa kukutoa kwenye jadi na mila. Dini. Lakini unakuta hizi masala za jadi zimepotoka, haziendani na dini yetu, haziendani na mafundisho ya mtume wetu, haziendani na mafundisho ya jamii, hata saa nyingine zinapishana na serikali. Sasa jadi nyingine unakuta wewe lazima ulale labda na mwanafunzi au ulale labda na mwanaume mwenzio rewat, au lazima baba amuingilie binti yake. Haya mambo katika dini hayakubaliki, katika jamii hayakubaliki, kiserikali hayakubaliki, na hata kibinadamu. Lakini wakuta jadi fulani zina support hizo masala. Wafanyaje kutatua, kumalizana na hizi, wafanyaje? Maana kama zinasumbua, kuna mambo labda umeacha uyafanye, kuna masala umeacha inabidi uyafanye. Hasa utayafanyaje na haya yatakuletea matatizo serikalini, jamiini, nyumbani, familiani, utafanyaje? Ndo zikaja elimu na taratibu za kumaliza jadi katika mfumo wa kuziua zisiwepo, japo ni ghali, japo ni nguvu nyingi zatumika, lakini kheri zikamalizika, lakini ukabakia salama na akhira yako, ukabakia salama na dini yako. Lakini pia lingine ambalo nimekuandalieni usiku huu, wasuke rohani wako, watakusukia mambo yako insha Allah biizni al-Maula subhanahu wa ta'ala. Allah simuhitaji ya akhi. Wasuke wako rohani, Allah atakusukia mambo yako. Suka rohani wako, wafanye rohani wako wajitokeze katika maisha yako. Nikisema kuwasuka, watengeneze vizuri kimuonekano, kimavazi, kinywele, kila kitu. Then wakitokeza huku wakivutia, wakipendeza, watunzwe pesa, zile pesa wakupatie wewe. Hii nimetumia tafsida, wenye kuelewa wataelewa, wasioelewa watakuja nitawaelewesha. Sasa unapopendezesha hawa ukawasuka, wao wakitoka nje, kwa sababu hawa ruhani sawa sawa na wanawake ambao hawatoki nje kwa sababu wanaona aibu, hawana mavazi mazuri, hawajasuka vizuri, hawana vivazi, viatu vizuri. Sasa ni kama mtu ambaye atawatengeza akiwasuka vizuri, ukawavisha nguo nzuri, viatu vizuri, wakitoka nje kazi yako watakuwa ni kusuka mambo yako, kukufanyia usafi uwanja wako uliochafuka, kukufanyia usafi sebule lako, kukufanyia usafi jikoni kwako, kukufanyia usafi chooni mwako, kadhalika kukupikia chakula kizuri, tena si kizuri, kitamu cha kushibisha, tena kisichochokesha mdomoni. Tengeza rohani, wasuke. Acha mambo ya ubaili ya. Acha mambo ya kukaa tu kusubiria miujiza. Kila kitu ambacho unachokiona kina process. Mtoto wa faulu walifundisha watu. Acha mambo ya kukaa ubaili ubaili. Kuna watu ni wabaili wabaili, wanachukulia maisha ni simple simple. Mtu akwambia mimi naomba nifungue rohani wangu kwa kupitia nyiradi.
Nifundishe nyiradi za kufungua maruhani wangu afunguke. Au anakupigia simu kwamba nakupigia simu, naomba nifundishe namna ya kumfungua rohani. Mimi mwenyewe wewe unamuuliza, wewe ni mganga? Hapana, mimi si mganga, mimi ni mtu tu nafanya kazi huku labda sokoni au stendi. Nifundishe namna ya kumfungua rohani. Ya, sitoi darasa nyingine tofauti na hizi za YouTube. Huu ni utani ya. Wewe huna taaluma yoyote. Wewe huna taaluma. Wewe huna taaluma ya tiba, huna taaluma ya chochote. Ujifungue. Kila kitu kina wajuzi ya. Wafateni wajuzi. Mseme Al Habiby nataka tumfuate yeye, mimi hata msije ya. Iliyokuwa na faraja mtu kuja atakuja, tumsaidie. Anaona ugumu, faidika na hizi darasa, tuombe dua inshallah. Inawezekana tusipasi duniani kidogo hicho cha mia mia kumfanyia mtu tiba, kumtilia ubani, tukapata makubwa zaidi ya akhira inshallah. Lakini wafateni wajuzi wa kufungueni. Wafuateni wajuzi wa kusukeni usukike, ili na wewe mambo yako yaweze kusukwa. Wewe unataka mambo yako yasukwe tu. Kila siku unachoma miubani, unachoma miudi, ndio unasuka mambo yako kwa udi na ubani. Nani kakudanganya kwamba unasuka masala ya kiruhani kwa kuchoma udi, ubani au kutumia marashi? La, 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 la. Hapana. Kakudanganya alikwambia hivyo. Wallahi kakudanganya mpenzi. Wafate wajuzi watakwambia. Wafate wajuzi. Sema mimi nachoma udi kila siku lakini wangu hawafunguki. Na nikasema ndo dawa. Nilitumia nyungu safi na nikasema ndo dawa. Hayo ni miongoni mwa mambo alitaka kuyazungumza usiku huu. Lakini pia alisema najikita kwenye mambo ya maruhani na mambo ya jadi. Kila mtu yuko na jadi. Kila mtu yuko na jadi. Hasa usiseme kwamba mimi mbona jadi anisumbue. Maadamu ulizaliwa na mwanamke na mwanaume, wewe una jadi. Maadamu ukuokotwa, ukununuliwa, wewe umezaliwa na mwanamke, kaisi uchungu mwanamke, basi jadi unayo. Sasa ikiwa waona sasa wewe mpaka mazongi yanatokea, basi tambua jadi yako ina shida. Kwa sababu asema mbona mimi watabibu wakinipima wanasema sina jadi. Inawezekana haina shida, ndio maana hawaisemi si haina shida, lakini si kwamba hawaioni, iko. Sasa ukiona jadi yako inaonekana, inakuja mambo ya kutambika tambika hayo, mambo ya kuchinja damu kwa mizimu, hata kama mnafaidika, tambueni jadi yenu ina shida. Ukiona nyinyi mpaka mtambike, mna taratibu ya kutambika, mna taratibu za kuweka juu mambo vizuri, sijui mna taratibu sijui za kukutana kila mwisho wa mwaka, mlambishane damu, basi jadi yenu ina shida. Hata kama hafi mtu, hata kama mambo yenu yako burri burri, jadi yenu ina shida. Naamini msiamini, Al Habiby na kuambieni, huenda baadaye mkaja kujuta, na aidha msipojuta nyinyi, vitajuta vizazi vyenu, watajuta wana wenu. Wallahi billah alaikum, watajuta watoto wenu, vijana wenu watajuta, na watakuja kukulaumuni kwa hayo mambo leo yanakufaidisheni, kesho watakuja kuwazuru watu wengine. Na ndio maana hata leo watu ambao wanasumbuliwa na jadi, wanasumbuliwa na mila, wanatumia midawa na midawa hawaponi, wanatumia mizizi na mizizi, wanainamishwa kwa wachawi, wanavuliwa nguo, wanashikwa maziwa, wanashikwa matiti, wanashikwa sehemu za siri, makalio, hawaponi, pamoja na majalamba yote ambayo wanapitishwa, kwa sababu wamefungwa na mambo ya jadi. Mambo yale yale ambayo yamewafunga wao ndo yale yale yaliwanufaisha wakale. Hayo yaliyokufunga pengine yalimnufaisha babako, mama yako, ama yalimnufaisha babu yako.
Au yalimnufaisha bibi yako. Hayo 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 unaona wewe amekufunga leo anakusumbua, yanakumalizia pesa kwa watabibu wa kike na wa kiume, warefu na wafupi, Waislamu na Wakristo, mpaka waenda kufanya shirki kwenye manini madhhabi mengine. Hayo hayo wenzako walienjoy, wakala vizuri, yakawasaidia. Kadhalika wewe ambaye unatengeneza jadi za kipuuzi, au mnasema sisi mambo yetu mazuri, nisimuenda kutambika mambo yanakaa vibaya, lazima nikatambike. Bwana sisi mwaka wa kuchinja umefika tuchinje. Mwaka wa kukutana umefika tukutane, na huwa kuna dawa lazima ichemshwe tunywe. Huwa kuna kafara tunaitoa ya mtu. Mabasi yetu lazima tuwe kafara, magari yetu tuwe kafara. La la, sijui na nini, lazima tuzike vitu. Hizo hizo ambazo mnafanya mwatimiza kwa raha, watapata shida watoto wenu. Tena watakutukaneni na watakulaumuni, watakulaanini na viboko mtapigwa kwenye makaburi. Hizo hizo ambazo shikeni njia ya sawa ya akhi. Hakuna jadi yoyote. Nimesema kila mtu ana jadi. Ukiona wewe jadi yako inakupatia masharti kuzindika, kuchinja, sijui tukutane, tunywe dawa, tuchemshe, tuchimbe, tufukie, hilo ni bomu la kulipuka kesho. Hilo ni bomu la kulipuka baadaye. Kwa haya machache, min alladhina yastami'una alqawla fayakhtabuna hasana, walhamdulillah. Al Habiby Yahya. Kwa wale ambao hutaka kunitafuta, watanitafuta kwa njia ya WhatsApp, namba ndaweka hapo kwenye nini hapo kwenye screen bila shaka. Kama vijana sipo edit, tutaweka hapo kwenye description box inshallah. Kwa hiyo kwa mwenye maswali, ushauri, maombi, pongezi na vitu vingine, asanteni.